Aha, asanteni sana.
Ndio.
Television inaitwa Max4 TV ama Max4 Television niseme vile kwa Kiswahili.
Ndio, ndio,
Na tunawakaribisha sana. Mimi mtangazaji ni Muhire Charles.
ndio,
Tumewafurahia sana, lakini sasa tumekuja kwa hii mkutano, tumeona mko wengi kwa mkutano huyu, mmehudhuria mkiwa wengi.
ndio.
Sasa tunauliza wewe ni mtu gani, unawakilisha nani huku?
Ndio, mimi naitwa Bishop Matendo Bushiri Mbavu Moya, na wakilisha chama cha UPSP ikiongozwa na mimi mwenyewe kisiasa na pia inaongozwa kijeshi na Rene Itongwa pamoja na Kamanda Alida.
Rene Itongwa na Kamanda Alida.
Ndio.
Au watu tunawajua kwa kama ni Wamaimai ama ni watu gani?
Hao watu ni viongozi wa Majimaji.
Ni viongozi wa Majimaji,
Wa Majimaji. Hilo jina Majimaji ni jina linalosema kwamba ni kundi la watu wanaochunguza mwenendo na mwelekeo wa nchi yetu Kongo, ndo wanaitwa Majimaji. Lakini sisi si Majimaji kama watu wanavyoelewa, kwa sababu hili jina limekwenda hivyo mwanzoni, lakini sisi ni chama cha siasa. Ni chama cha siasa kinachoenea ambayo linakuwa na jeshi lake na linakuwa na uongozi wa politiki ambayo inaongozwa na mimi mwenyewe.
si ndio Bishop? Sasa ukiniambia Maimai, hata mtu mwingine akisikia Maimai, hata tukiwa watoto tulikuwa tukisikia Maimai.
Ndiyo.
Ukisema Maimai tutasikia nini? Tutasikia nani?
Ndiyo. Majimaji ni chama, ni kundi tu linalotetea, ni kundi la uzalendo linalotetea wananchi wa Kongo wasiuawe, wasivamiwe na watu wenye kutoka nje wala ndani, wenye kuwa na tabia zisizokuwa nzuri, watu ambao hawana mwelekeo wa kutaka kuokoa nchi. Sasa Majimaji imetokea hapo, ni vuguvugu tu la watu ambalo wanaojisikia kutetea nchi.
Ndio nasema ukisema Majimaji mimi naelewa, lakini sijaelewa vizuri.
Ndiyo.
Ukisema Majimaji na mimi sijui, lakini Kongo kuna kabila mingi.
Ndiyo.
Ukisema Majimaji ndasikia nani?
Majimaji utasikia ni vuguvugu tu la Wakongomani tu.
Wakongomani kama wanani?
Kama vile Wabembe, Wafuliru, Wanyindu, Warega, Wanyamulenge.
Wanyamulenge wanakuanga pia na Maimaji.
Ndio wako, tuko pamoja na wao na tunafanya nao kazi pamoja kwa lengo tu la kutaka kusaidia nchi itoke kwenye uvuguvugu la matatizo.
Sasa ukiniambia mnafanya na Wanyamulenge ama mnafanya na kabila zingine kama Wafuliru, Wanyindu, sasa hizo vurugu vurugu zinakujanga Kongo, zinakuja nini?
Vurugu vurugu zinatokea na manchi jirani ambazo zinakuja tu kwa malengo ya uvamizi tu na kuja kupora mali ya nchi, kubaka kina mama zetu, kuua watu wasiokuwa na hatia. Ni majirani tu ndio wanakuja.
Na ni hivyo sasa nimesema tumekukuta huku kwa mkutano huyu Nairobi, hapa kunaitwa Safari Park, si ndio?
Ndio.
Sasa unaweza tueleza ni nini ambayo imewaleta huku?
Na huku tumekuja tu kwenye lengo la mwaliko wa Rais Felix Tshisekedi Tshilombo. Ameona kwamba matatizo yamekuwa mengi sana nchini na nchi ina haja sasa ya kupata amani. Ndo akaalika zile zote kundi zinazopigana pigana huko Sud Kivu, Nord Kivu, Ituri, tuje tutatue pamoja swali la amani. Kwa nini tuendelee kupigana pigana na kuuana pasipokuwa na maana? Basi ndo akatualika tuje tujadiliane pamoja. Ndio maana tupo hapa Nairobi, tupo hapa Nairobi, kabila zote zipo hapa zinazokuwa na matatizo.
Sasa mmekuja kujadiliana hapa na kabila zote ziko hapa.
Ndio. Ndio.
Si naweza nikajiuliza sasa hizo kabila ni kabila gani, kabila gani ziko hapa na mtajadiliana najua, lakini mna lengo gani sasa?
Hapa piko kabila zote kama nilivyotangulia kuambia mbeleni hapo. Tupo na Wanyamulenge wapo hapa, Wabembe wapo hapa, Wafuliru wapo hapa, Wanyindu, kabila zote tu za Sud Kivu zipo hapa, Warega wapo, Washi wapo. Ndio sote tunakusanyika tuangalie nini tutakachokifanya ili Tupate amani halisi na nchi yetu iendelee mbele. Nimeshangaa kitu kimoja tu ndugu yangu journaliste. Sisi tulikuwa bado hatujafika Nairobi, hapa Nairobi tulikuwa Mara ya kwanza kabisa kufika Nairobi.
Ni mara kwanza kufika Nairobi.
Lakini tumekuja kukuta Nairobi ni kama Ulaya.
Ni Ulaya.
Sasa tunajiuliza sasa hawa hawana chochote hao ya kufikisha nchi yao ifike mpaka hapa. Sasa tumepata elimu nyingine mpya. Tumepata elimu nyingine mpya kuona kwamba sisi tunapoteza wakati tu wa vita kuliko tutafute amani. Ndio tumekuja kutafuta amani hapa. Tunaambia serikali tupatie amani na sisi tupatie serikali amani. Yaani wakongomani wote waishi maisha ya amani na tujenge nchi yetu sasa.
Si ndio? Lakini sasa nitakuuliza swali lingine. Ukiniambia ni Itongwa ni
Rene
Itongwa Na Alida.
Ndio. Ndio.
Mtu akisikia Rene Itongwa, ukisikia Alida, ukisikia Bishop, Ni watu gani wanafanyia kazi wapi saa hii?
Ndio.
Kama naweza nikajiuliza mimi mwenyewe, Rene mwenyewe saa hii ako wapi, anafanyia kazi wapi?
Ndio, unauliza swali nzuri. Sisi tunaposikia Rene Itongwa,
Alida,
Bishop ambao uko naongea naye hapa, hao ni wazaliwa wenye kutoka Sud Kivu ndo wanakaa.
kweli,
Sasa tunafanya kazi katika milima ya juu na milima ya chini, sehemu za Uvira, sehemu za Fizi, sehemu za Mwenga na Itombwe pale. Sasa hivi tena tunafanya kazi sehemu za Kalemi. Ndo tunafanya hizo kazi.
Oh. Na sasa Bishop, wewe mwenyewe ni mwakilishi wa Alida, pia ni mwakilishi wa Rene Itongwa. Unaweza toa message gani? Mtu sijui unaweza sema aje, lakini sasa unaweza ambia wakongomani nini kwa leo? Hata umehudhuria hii mkutano, ni kweli naelewa na umekuja na si peke yako, umekuja mkiwa wengi.
Ndiyo.
Sasa nauliza, unaweza ambia wakongomani nini saa hii?
Aha. Naambia wakongomani kitu kimoja. Wakongomani tumepigana muda mrefu, lakini tutambue kwamba kuna wakati wa amani, kuna wakati wa vita na pia kuna wakati wa amani. Wakati tulionao sasa ni wakati wa amani. Na Mungu anasema kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote. Tuwe na amani na Wanyamulenge, tuwe na amani na Wavira, tuwe na amani na Wawashi, tuwe na amani kabila zote za Kongo, tuwe nao amani. Sasa ile amani tuitafute kwa nguvu, kwa bidii. Na ndio maana tumefika hapa Nairobi tutafute hiyo amani kwa bidii. Kumbe ninachokitaka kusema kwamba Wakongomani wote kwa jumla washushe mioyo, wasiwe na mioyo ya jazba, ile mioyo ya kuwaka ndio yenye imetufikisha mpaka kwenye kiwango cha kuwa watu milioni 10. Na dunia inakaa kimya, hakuna hata mtu mmoja amesema ya kwamba hivi vita ambavyo vimetoka katika nchi za majirani tumepatikanika hasara ya kuua watu milioni 10.
Lakini Bishop, unajua umeendelea kusema ati hizo vita za Kongo zinatoka kwa nchi jirani.
Nchi zetu.
Ukisema hivyo nchi jirani ni kama nchi gani?
Nchi jirani zinaeleweka tu, zinaeleweka. Unajua kwamba nchi nyingi sana zimekuwa mabepari. Wale mabepari ni watu wenye wanapewa oda. Oda, nyinyi fanyeni hivi ili tupate hiki. Sasa sitakwambia kwamba majirani inajulikana tu. Nchi zetu jirani ipo, tupo na Uganda, tupo na Zambia, tupo na Rwanda, tupo na Central Africa, tuna Angola ipo pale, tuna Republique hii ya Congo Brazzaville na ya Burundi wapo pale. Sasa sisi tumeona kwamba tatizo yetu sisi ni vitu vyetu vilivyo ndani ya ardhi. Ndio hawa majirani nao, unajua nchi nyingi sana maskini.
Ukisema ardhi unasemaje?
Na udongo huo. Ni udongo mwa kiongozi.
Aha, ukisema sasa kitu ya udongo, na kumbuka historia ya Wabembe Wanyamulenge, ni vile tunasikianga tu wakisema hivyo.
Ndio.
Historia mnasema ati hawa si Wakongomani, Wanyamulenge wanasema hawa ni marafiki, lakini sijui mambo ati muoane hamfanyi nini. Ni kama tatizo kubwa inatoka tu ni hapo. Unaweza nielezea hivyo?
Hilo sio tatizo. Tatizo la udongo, tatizo la tukokuoana, hilo sio tatizo. Nimekuambia mabepari ndio wanakuja kutuingizia hiyo siasa. Hebu sikiliza nikwambie. Sisi tumeishi, nyinyi bado vijana, sisi tumezeeka. Tumeishi na Wanyamulenge bila tatizo. Sisi Wabembe. Mimi ni Mbembe bana. Tumeishi Mbondo.
Mbembe Bodochi.
Sisi tumeishi na Wanyamulenge vizuri, wamesomea kwetu, na sisi tumekwenda kunywa maziwa kule sehemu ambao wanakaa. Tunashiriki nao dini pamoja, tunamwabudu Mungu pamoja. Kwa hiyo hatuna shida na wao wala.
Sasa tatizo la leo ni nini sasa?
Tatizo alipo sasa, wewe unielewe na tatizo sisi na ndugu yangu yupo pale, kiongozi yupo pale. Si nipo na yeye huko, sina matatizo. Tunakula pamoja, tunalala pamoja, tunatembea ndege pamoja, hatuna shida. Shida imetoka nje huko. Huko nje ndio imetoka hiyo shida. Sasa na tumekuja sasa hapa tuje kuimaliza hiyo shida, imalizike. Mnyamulenge na matatizo na Mbembe hana, wala ardhi hii udongo tunaosema Hana nao tatizo.
Udongo.
Si wao wanakaa Minembwe, Bibokoboko, sehemu zote wanakaa. Wako huru. Wanafanya vyote, wako kwenye kazi za utawala, kila kitu wapo. Lakini uadui unakuja nje.
Nakuja nje. Sasa hiyo wadui inakuja nje, naelewa.
Unakuja nje.
Sasa itatatulika nini?
Ndio tumekuja kufanya hapa Nairobi.
Itatatulikaje sasa?
Hayo ndio tumekuja sasa kufanya hapa Nairobi, tutengeneze mambo ili yani tusawazishe mambo na mambo yaende vizuri. Kila mtu anataka amani.
Na mna uhakika hiyo mambo itaenda vizuri?
Tunaamini hivyo.
Mnaamini haki?
Pamoja na Mungu yatakwenda vizuri. Kwa sababu kila mtu ametoa jazba.
Aha.
Mnyamulenge ametoa shida yake na lazima serikali itatue hiyo shida. Mbembe ametoa shida zake, kwa hiyo serikali itatue hiyo shida. Mfuleru, Mushi, kila watu wote wapo hapa. Kila mtu ametoa jazba. Na vile gisi watu wanatoa jazba zao ndani ya mioyo yao. Hii sasa tuna ufaida sasa ya kuona kwamba aha, tutafute sasa amani. Na kila mtu aliye mahali hapa, kila mtu anataka amani, kila mtu.
Anataka amani.
Kila mtu anataka amani, na hiyo amani tukiipata ndio maendeleo inakuja. Hivyo ndio tutafanana hawa watu wa Nairobi, tutafanana kama watu wa South Africa, tutafanana na watu wale ambao wameendelea sana. Nakumbuka katika miaka iliyopita Kongo ilikuwa kipaumbele kabisa. Ilikuwa kipaumbele, ndio nchi ambayo ilikuwa na maendeleo makubwa sana Afrika. Yani wale watu wa South Africa walikuwa wanatoka kule kuja kutafuta kazi Kongo. Na Kongo ilikuwa na kwenye maendeleo yaliyo makubwa sana. Lakini baada ya hapo hao wafanya siasa wakatuharibishia mambo. Lakini sasa tunaamini pamoja na Felix Tshisekedi tuna bahati sasa ya kuingia kwenye mkondo wa maendeleo. Kwa sababu wameingia kwenye nchi nzuri Kenya ambayo inasimamia mambo, na tunafikiri kwamba mambo yatakwenda vizuri.
Haki kweli Bishop. Sasa tunaendelea tukikushukuru sana na kutupa hii muda yako, na tunajua wewe umewakilishi wao wazee wawili, umetuambia ni Alida na Rene Itongwa mwenyewe, si ndio?
Ndio. Itongwa, ndio. Ndio.
Lakini sasa hii tuko mbele ya television, hii ni television ama ni television.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna watu wengi wanafuata hii Max4 TV kama TV yetu yako yenu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unaweza toa message gani kwa mkongomani yoyote ambaye anajua mko Nairobi mmekuja kuhudhuria hii mkutano?
Ndio.
Unaweza toa message gani?
Ndio. Tunaomba Wakongomani wawe na matumaini na mambo inayofanyika Nairobi. Huku Nairobi tumekusanyika watu wengi, nchi za Ulaya wako hapa, Umoja wa Mataifa uko hapa, nchi za maziwa makuu wote wapo hapa, Umoja wa Afrika uko hapa, yani dunia nzima ipo hapa. Yani wawe na matumaini kwamba tunawaletea amani, kwa sababu tunakokwenda huko ni kwenda kuambia vijana wetu watie silaha chini na tuingie kwenye ngazi ya kutafuta amani na watu wote. Kwa hiyo yani Wakongomani wawe kimya, amani tutaileta kutoka Nairobi. Hiyo ni matumaini yetu.
Aha, tunawatakia mema na tumewafurahia tena.
Ndio.
Karibu sana.
Asante.
Asanteni sana.
Tunashukuru sana.
Asante.
Mungu awabariki.
Pia nyinyi.
Ndiyo.